Mohamed Kudus amefanikiwa kuvunja rekodi ya mchezaji ghali zaidi kutoka taifa la Ghana baada ya kukubali kusaini kandarasi ya kuwatumikia mabingwa wa Europa klabu ya Tottenham kwa kitita cha paundi milioni 55. Kudus amevunja rekodi hiyo iliyodumu kwa miaka 5 na kushuhudiwa paundi milioni 45 zikitumika na klabu ya Arsenal kuishawishi klabu ya Atletico Madrid ikubali kumuuza kiungo wa kati Thomas Partey mwenye asili ya Ghana. Dili hilo ambalo limevunja rekodi ya uhamisho ghali zaidi kwa wachezaji wa Ghana limejumuisha kipengele cha miaka 6 ambayo Kudus atatakiwa kuitumikia kwa kiwango cha hali ya juu baada ya kukubali kusaini mkataba na waajiri wake wapya. Hata hivyo, mshahara atakaokuwa anaupokea mchezaji huyo hatari kwa safu za ulinzi za timu pinzani bado haujawekwa wazi, huku watabiri wa masuala ya soka wakiwa na uhakika ya kwamba Kudus atapatiwa mshahara unaoakisi ubora uliowashawishi Tottenham kumsajili. Aidha, kwa kuiangazia miaka 6 ya ushirikiano wa kizazi kati ya Kudus na Tottenham, mashabiki wa klabu hiyo sambamba na wafuasi wa mchezaji mwenyewe watarajia kuona umuhimu mkubwa atakaopewa nyota huyo katika muda wote atakaohudumu ndani ya viunga vya klabu yake mpya. Maisha ya Kudus baada ya kukamilisha uhamisho wa gharama ya paundi milioni 38 ndani ya klabu ya West Ham yalikuwa ni ya kupanda na kushuka, akichangia mabao 9 tu katika jumla ya mechi 35 za ligi kuu ya Uingereza. Hata hivyo, kwa wafuatiliaji makini wa mchezo wa mpira wa miguu watakuwa ni mashahidi wa unyumbulifu wa Kudus katika kuzitumikia nafasi tofauti uwanjani sambamba na mchango wake kiufundi pindi timu yake inapolishambulia lango la mpinzani. Hilo pia linaakisi maamuzi ya Tottenham katika kuwekeza fedha yao kwa Kudus ambaye katika umri wa miaka 24 akiwa na uzoefu wa kucheza mechi za ligi ya mabingwa na kombe la dunia, bila shaka anayo nafasi ya kuandika historia kubwa zaidi duniani.